Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli. Napenda kucheza Seven Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
Promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.
Yes, bana, hii ni time nyingine. Mimi naitwa Nicky Toes na hii ni PMTV. Ukitazama mbele yako unaona sura zenye tabasamu, sura zenye furaha. Nadhani hapa unawafahamu, lakini pia unajua kazi yao. Hawa ni Free Show Band. Nadhani unafahamu kile ambacho wanakifanya. Tunaenda kupiga nao story nyingi sana kuhusiana na muziki ambao wanaofanya, lakini pia na kile ambacho wanakifanya. Nianzie wapi? Kushoto ama kulia? Kushoto, kulia. Naomba nianzie huko. Okay, naomba nianzie huko. Bro anasema nianze. Mambo vipi bro?
Fresh na zuka sana.
Kutoka mwenye. Maka.
Kama kawa.
Jina?
Kwa majina naitwa Robert Nixon. Na almaarufu kama Robi na gitaa.
Robi na gitaa.
Yeah.
Sawa, narudi tena kwako my brother, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kutoka mwenye.
Good good.
Jina?
Jina langu mimi ni Bryson mwanangu. Yeah.
My sister.
Baby Official.
Baby Official.
Baby Official.
Baby. Okay, sister.
Anilea.
Anilea.
Yeah.
Tuna nickname.
Anilea, just Anilea.
My brother.
Mimi naitwa Patrick Alsina. Yeah, ni kiongozi pia ni mwandishi na mtunzi niliyopo Freshoz. Yeah.
Rudi kwako kiongozi. Sister.
Naitwa V Bryson.
V?
Bryson.
Fahamu dada hapo.
Naitwa Rachel.
Rachel. Kuna nickname?
No.
Sawa. Dada.
Edna Delphinus.
Nickname?
No nickname.
Dada.
Aline Lofaba.
Kelvin Kedmon.
Okay.
Chami.
Sawa, hii ndo Free Show. Fresh Show. Okay, nizani ni Free Show, kumbe ni Fresh Show. Sawa, Fresh Show ni nini?
Fresh Show ni mkusanyiko wa vijana wenye vipaji wanaofanya kitu kwa pamoja. Kwa hiyo hii ni kama taasisi ya vipaji. Yeah. Lakini zaidi watu wametuona tukifanya choir version ya vitu vingi sana, nyimbo zetu pamoja na nyimbo ambazo zilifanya vizuri kwa kiasi fulani. Yeah.
Nimeshuhudia mkipanda kwenye masteji makubwa na wasanii wakubwa. Ni wao huwa wanawa approach mfanye nao kazi, au you guys mnaona jamaa na kitu tunaweza tukafanya kitu kwenye kitu chake?
Mwanzo tulianza kufanya vitu kwenye vitu vya watu ambavyo tuliona tunaweza tukaonekana. Stage ya kwanza ya kujitambulisha. Lakini tulipofika sasa hivi ni mtu ana kitu chake, anatuhitaji, anatuita, tunasogea, tunashirikiana naye. Kwa wanatushirikisha kwenye vitu vyao. Yeah. Yeah.
Kwa maana tulianza kufanya kwa free kwanza watu waone, and then sasa hivi wao ndo wanatutaka sisi, kuna pesa tuna charge ili tupande kwenye stage pamoja nao.
Absolutely. Hii ni biashara, hii ni taasisi, kwa hiyo ukija unaongea, tunaongea biashara safi. Na hii sio free, ili toka kwenye Fresh Show. Kwa sisi ni watu ambao tunafanya Fresh Show kwa pamoja ndio tukaitengeneza Fresh Shows. Yeah.
Mlianza kufanya naweza nikaita covers au covers za watu, si ndio?
Kwa version ambayo ni cover za nyimbo fulani fulani za wasanii. Naam.
Kwa nini mlianzia huko na si kuanza kutoa ngoma zenu ili Watanzania wafahamu kupitia kazi zenu?
Si tuliamini ni strategy. Unajua kila mtu unapotaka soko, unaingia kwa style ambayo unahisi itakusaidia. Kwa sisi tulivyokaa tukaona hiyo ni style ambayo itatufanya tufahamike kwa haraka na watu wakajua tunaweza tukafanya kitu gani. Yeah, ni swala la watu kutujua na waone tunaweza tukafanya kwa uwezo gani. Yep.
Fresh Show ina wadada wengi sana ukilinganisha na wavulana. Tuanzie hapa, you guys mlikutana wapi? Jina pia lilizaliwa wapi?
Idea ilianza na mtu mmoja anaitwa Jafet Mkosa almaarufu kama Dobe Pro. Huyu ni producer pia ni mkurugenzi wa Freshoz. Ilitoka kwake, akatuita rafiki zake wa karibu, akatushirikisha watu wawili watatu, na kila unayemwona alikuja kwa njia yake. Kuna waliofanya audition, kuna walioomba online, kuna waliokuja ni ndugu zetu tunafahamu uwezo wao, kwa tukajikuta tumekuwa kama hivi unavyotuona. Yeah.
Jambo lilikuwa serious.
Liko serious sana, tushafanya audition moja kubwa sana na walichujwa watu wengi sana ili kupata hili kundi unaloliona. Naam.
Sawa, mmeshare stage kubwa sana na moja ya post nadhani kwa napitia hapa, mmeshare ilikuwa Tarime kwenye ufunguzi nadhani wa I don't know ni hotel, kitu kama hotel, yes. Mlipost mmeshare stage moja na Diamond, I don't know, sikufuatilia, mtanisamee. I don't know kama mliimba naye ama ilikuwaje. Kushare stage moja na Diamond ilikuwaje kwako wewe kama msanii?
Ilikuwa ni moja ya experience kubwa. Ya, tulikuwa kama back vocal wake. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kimoja kikubwa sana kushare stage moja na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa kwetu sisi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hiyo opportunity na Fresh Show ndio ilofanya tufikie pale na tufanye kazi na wasanii wengi wengi ikiwemo Diamond, Mbosso, Zuchu na wengine wengi. Yeah.
Sawa. Dada yangu waga akwepeshaji, ukimuuliza swali kama ni black anakujibu black, kama ni white anakujibu white. Ni msanii gani ambaye tangu umeanza kufanya naye kazi, umeanza kushare naye stages, aliwalipa vizuri akasema man, this one is great?
Kiukweli hatuwezi kusema ni msanii gani au hivi na hivi. Hiyo ni mambo ya ndani ndani kidogo. Yes. Lakini pia wasanii wote tunafanya nao kazi vizuri na and wanatulipa vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Kwa kusema kwamba ni shilingi ngapi na ilikuwaje, hapana. Hayo ni mambo kidogo ya ndani. Ila they are good, tuko nao vizuri, tunafanya nao kazi vizuri na wanatulipa vizuri sana. Yeah.
Kufanya kazi as a crew kama hivi pamoja, lakini pia kama ambavyo bro amesema pale, mlianzia kufanya kazi as a, kufanya tunahitaji nini za wasanii, kufanya covers, lakini pia na kufanya kazi wenyewe. Unadhani pesa iko wapi kwenye kufanya kazi na hawa wasanii kama back vocals wao ama kufanya kazi za kwenu kama wasanii?
Kwanza nikiongelea kwenye swala la pesa, inatokana na vision ya timu. Unaona, kwa sababu timu inapotengenezwa wanatengeneza vision ambayo itakuwa inaongoza kufanya kazi, umeona. Kwa hiyo kwa vision yetu sisi, the first vision was not about what we earn at first. Tuna build system ambayo baadaye ndio itakuja kutupa products ya vitu ambavyo vikubwa tunavi-intend kufanya. Kwa hiyo the matter of income ni kweli tunapata pesa, lakini pesa ni ya kutufanya tuendelee kutengeneza vitu vizuri kwa ajili ya mashabiki zetu. Lakini vision yetu ni kufikia kwenye hatua ambayo tutakuwa ni kikundi ambacho tutasupport muziki wa Tanzania na tutaupeleka Africa hata worldwide. That's our vision. Yeah, lakini swala la pesa ni outcome ya kile tunachokifanya.
Ila kwanza vision ilikuwa ni kufanya kitu kizuri kabla ya pesa. Pesa ndo kila kitu, mpendeze na nini, mng'ae. Dada, pesa si kila kitu. Crew yenu
Pesa.
kazi kwanza.
Kazi inaendana na pesa pia. Ndiyo.
So which is better, kufanya kazi kama back vocals wa wasanii ama kutoa kazi zenu, ipi inawalipa zaidi?
Okay. Kuhusiana na kazi zetu pamoja na za wasanii, hiyo inategemeana na kazi yenyewe, product iliyotokea. Na ina determine pia income yetu. Kama kitu ni kizuri lazima income nayo itakuwa nzuri. Sababu watu wanaona tunachokifanya. Ndiyo.
Nikiuliza swala la msanii kuwalipa pesa nyingi ama kufanya msanii gani alipa pesa nyingi, inaweza ikakaa vibaya, kiongozi naye atakuwa anawapiga jicho. Ni msanii gani kati ya mliofanya nao kazi, Diamond, Zuchu, Mbosso na wengine, mlienjoy zaidi kufanya naye kazi?
Tuseme ni wote tu.
Hiyo sasa na malipo. Yupi ambaye mlienjoy?
Haihusiani na malipo kwa sababu wote wao ndo walitufuata, ina maana walipenda kazi yetu. Ndio maana wakaja kutu approach. Kwa hiyo automatically lazima tu treat vizuri. Kwa hiyo it was very nice kwa wote. Yeah.
Naomba niongezee hapo. Yaani Freshows ni dunia ya kila mtu. Kwa sababu sisi wasanii wetu ndio wametufanya, wametuinspire, tumekuwa hapa. Kwa hiyo yoyote anayekuja kufanya kazi na Freshows, tunakaa, tunafanya maongezi, tunafanya mazoezi. Kwa mpaka tunakuja kufanya performance, tunafanya kile ambacho tulikubaliana. Kwa obviously ile show inakuwa ni matokeo ambayo tumeyatengeneza. Kwa wote tumeenda nao sawa kabisa. Maana tungekuwa tumeshindwana, yamkini tungeishia kwenye mazoezi, au tungeishia wapi. Na uzuri ni kwamba sisi malipo yetu mtu anayefanyaga katika njia ambazo tunalipana vizuri, hamna kushikana shati, hamna kufanya chochote. Yeah.
Koma zinakuwa ngapi pale?
Ngoma
Koma kwenye ile pesa ambayo mnalipa, koma zinakuwa 3, 4, 2.
nyingi sana. Nyingi sana. So unaona wingi wa watu? Hizi ni talents kaka. Yeah.
Malengo ya crew ni yapi?
Kufika mbali zaidi, muziki wetu uende mbali zaidi. Mimi naamini Tanzania ni sehemu ambayo inachimbuka vipaji vingi sana East Africa, Africa na duniani. Sasa nia yetu sisi ni kwamba dunia itutambue Watanzania ni wakina nani. Kwa tumeibeba bendera yetu mabegani, sisi kama Watanzania tunaenda duniani na tunaamini tutafika. Yeah.
Kulikuwa na makundi mengi sana ya muziki kibongobongo hapa na mengi yao yamevunjika, na sababu nasikiaga mademu, mara pesa. Naweza nikasema labda pia pesa haijawa nyingi sana kwenye crew yenu, maana hamjagombana, baadaye itakuwa nyingi na mtagombana. Nini ambacho you guys mnaahidi wa Tanzania, mashabiki ambao tayari washaanza kuifuatilia crew yenu, wanapenda kile ambacho mnakifanya, kutokuvunjika na ni mara dada akatoka akaenda sehemu nyingine, hiyo itatokea. You guys mnawaahidi nini, lakini pia mmejipangaje kwenye hili?
Kwanza kabisa kabla sijaahidi kaka, nikwambie tu mwaka tunatimiza miaka 2 sisi wana Freshows. Haijaanza jana wala juzi. Mwezi wa 8 tunatimiza 2 years.
Unajua mimi ninachoamini, kupanda kitu chema kinaendana na mipango mlioianza kutoka mwanzo. Misingi ikibeba jambo litaenda vyema. Kama misingi ikiwa mibovu litakuwa ni baya tu bila shaka. Mimi naamini sana kwenye misingi yetu tuliojiwekea kama wana Freshows, kwenye upande wa kuishi, kwenye upande wa kulipana. Ndio maana utatuona tupo, tuna furaha, hakuna anayemshika shati mwenzie. Lakini pia tunachowaahidi wa Tanzania ni kwamba sisi ni watoto wao. Walituona, walituamini, wakatupokea. Tunawaambiaje, tuko njiani, tunaendelea kwenda. Waendelee kusimama na sisi na tunaamini dunia itatambua Tanzania ni wakina nani. Yeah.
Swali nilouliza vijana na hisi walikuwa wanaogopa kujibu kwa sababu wewe upo. Msanii gani ambaye aliwalipa vizuri au si kuwalipa vizuri, tuachane na hiyo, ambaye mlienjoy guys kufanya naye kazi, aliwatreat vizuri, mmefanya kazi na Diamond, Zuchu na wengine.
Wote. Wote. Si hatufanye kazi na mtu ambaye utashindwa kuheshimu na kuthamini Freshows. Kwa mtu anayekuja, wanakuja, tunakaa, tunaenjoy, tunafanya maongezi. Kwa mpaka tunafanya show, ndio maana nimekwambia show inakuwa ni matokeo tu. Kwa hiyo wasanii wote tuliofanya nao kazi tuliridhia, walitufurahisha, tukawa na upande mzuri wa sisi sote na tukafanya kazi.
Nini kina miss kwenye muziki wa Bongo Flava ama wasanii wa muziki wa Bongo Flava at least unadhani you guys mnaona wa jamaa wanakosea, nyie mpo mnakifanya vizuri ama mtakifanya vizuri zaidi?
Nataka nijibu mimi?
Yeah. Naomba jibu kiongozi.
Hakuna. Hakuna.
Iko sawa.
Tukiangalia tangu muziki umeanza tulikuwa na Duli leo. Ukiangalia muziki walikuwa wanafanya wao mpaka ulipofikia sasa hivi ni matokeo ya kuleta vitu vipya na wengine wakajifunza, wakaleta vipya zaidi, wakajifunza zaidi mpaka tulipofika. Kwa hiyo kila hatua iliyofanyika ilikuwa ni matengenezo ya hatua bora inayokuja. Kwa hiyo hakuna aliyefanya, kila mtu alifanya kwa nafasi yake na ameikuza industry yetu mpaka tulipofika. Yeah.
Kwa jinsi mlivyo wengi, ile Aviator ya Harmonize juzi haitaweza kuwatosha.
Sisi tutaondoka na ile nyingine kubwa zaidi.
Kumbe ni Aviator kweli?
Mimi sijasema ni Aviator.
Unasema haitawatosha.
Aviator ni utani ambao Watanzania waliuleta. Unajua ninachopenda kuhusiana na industry yetu ni utani ambao upo. Kwa sababu mambo ya mitandao bila kuchangamshana hivyo hatuwezi kufika, kwa sababu anakuja fulani anakuja na jet, mwingine anakuja na jet. Kwa tunavyozipeleka hizo wasanii wetu wote utakuta kuna muda wanatembea na jet kaka. Wote, hata kama ni ya watu wawili. Yeah.
Sawa. Dada alikuwa ananikimbia hapa mara mbili tatu. Wewe ni msanii ambaye upo kwenye hii crew, sawa. Ni msanii gani wa kike ambaye anakuvutia, ambaye unatamani pia mfanye naye kazi, labda mjafanye kazi?
Wasanii wote wanafanya vizuri and wasanii wote wa kike tunatamani kushirikiana nao. Yeah, that's all I can say. Yeah.
Kwenye crew yenu haijawahi kutokea pesa imelipwa alafu kiongozi akataka kuwapiga na nini?
Hamna kitu kama hicho. No, hamna.
Usiogope, sisi tunakutetea hapa.
Hapana, no. Hapana, hamna kitu kama hicho kimewahi kutokea.
Okay. Okay. Basi sawa, lolote la kumalizia kwa watu ambao wanawafuatilia, nini mnawaahidi, lakini pia kuna kazi zenu wenyewe mnafanya officials, tukiachana na hizo ambazo tunazungumza za wasanii.
Naam. Ninachoweza kusema ni kwamba industry yetu inategemea ushirikiano wetu kama Watanzania. Nimeona ushirikiano wetu kwa Abby Chams, nimeona kwa wasanii wote walichofanya, tunavyo support show za wasanii wetu wakubwa wanavyoenda nje. Kwa naamini industry yetu sisi inatutegemea sisi wenyewe. Tuache lile jicho la kwamba huyu ni nani, ametokea wapi, tusapoti mziki wetu, tuupeleke duniani. Tunaweza tukabit kila zone ya muziki duniani kama tukiamua kusimama sisi sote kama Watanzania. Cha kwetu kinafana, tutafika. Yep.
Nikiwataka tufanye kazi, ni pesa kiasi gani jiandae nayo?
Njoo mezani kaka. Njoo mezani tutazungumza.
Kuna meza tuongee tumalize.
Tuna ofisi yetu Masaki pale, tutakaribisha. Karibu sana.
Njoo ofisini.
Yeah.